Hii sasa watu wanakula? Eh? Wale wateja wa Mutura kuja muone chenye mnatengenezewa. Mbona unaficha? Mbona unaficha? Habari yako?
Hapa ni store inachinjwa tu samaki.
Lakini ni aje nakaa chafu hivi?
Lakini hivi jioni inaoshwanga hii vitu yote inaenda chini.
Ya jioni inaoshwa. Hii kitu ni kama hata mliosha lini mwisho hapa?
Inaoshwanga kila siku. Jioni ukikuja ni kusafi, huwezi pata hii vitu hapa.
Hamwezi tengeneza hata mkuwe na mahali mnawekelea samaki, sababu hapa mahali mnawekelea chini, hiyo ni gunia. Acha kuinua kwa sababu umeniona. Na hii watu watakula? Ama kwa sababu mnaweka kwa mafuta itaua germs?
Wanaosha, si unaona hata ile anaosha safi, wanaosha.
Hapana, tafuta mweke mahali juu, mjengee juu, msiweke chini. Hii mnaumiza watu. Hii mnaumiza wananchi wa Nairobi. Sikuwa na expect hivi. Hata yeye mwenyewe mnasikia tu vile kuko. Hii alafu hapa chini simweke floor. Unaona vile iko? We, unajua usianze kudefend an illegality. Hizi ni nini ziko hapa hizi? Hii ni nini?
Manguo.
Hii ni nini? Hapana, hapa pia pewa notice. Funge kwanza mtengeneze. Hatuwezi anza kuallow hii iendelee. Nyinyi mnaona iko sawa? Hii ni hizi ile inakaa ya choo. Iko kwa? Hizi ni hizi ile ya choo. Madam, kungekuwa kusafi nji ama hii ndio ina test kwamba chakula iko sawa?
Sio testi. Ikichinjwa hata kama ni ng'ombe lazima inzi ikuje.
Lakini sasa simtengeneze ikuwe pasafi ndio hata wakija isikuwe hivi inakaa.
Inaoshwanga, si unaona hata ile inaoshwa na inaenda ikiwa safi.
Madam, mbona uko mkali hivyo na kwani sisi je tunajionea?
Sasa tutaosha, tunajipanga, si umetuambia venye tutakaa, tutatengeneza.
Madam, kwa sasa nimepeana notice ya kufunga, mtengeneze hapa.
Tutatengeneza.
Sasa? Sawa. Sawa. Unaona vile kwa hapa chini? Mbona msiweke floor ya concrete at least isikae hivi? Unajua, mind about what your people consume. Wale watu wanakula chakula yenu, wacha kule chakula yenye itaumiza. Sasa. Angalia hizi vitu vile ziko chafu. Angalia huko kumejaa inzi. Hawa inzi hangekuwa amejaa hivi kama huko ni kusafi. Hapa pia mpeane hiyo notice. Hapa pia ipeane. Peane huko na hapa. Kama mnafanya kazi uchafu wenu mnapeleka wapi? Alafu ukishamaliza unapeleka wapi? Sababu hiyo nini inanukanga mbaya.
Kuna wenye wanabebanga wanaenda kumwaga. Kuna wenye wanabebanga wanaenda kumwaga.
Mwaga wapi?
Sijui wanamwaga.
Hujui mahali takataka inaenda. Hebu risiti ya kuonyesha mwenye unalipa.
Hiyo si kwake mwenyewe iko wapi? Hiyo si mwenyewe.
Huyu si mwenyewe.
Oh, mwenyewe ni nani tuongee na yeye?
Mwenyewe ndiye anaweza kukueleza.
Na pia hapa mahali unafanyia mbona yuko chafu hivi ndugu? Unaona hii hawa hizi ni wale wanakaa wacho. Ni pachafu sana. Unajua ni chakula unatengenezea watu. Hygiene hapa mnaona iko aje? Iko sawa kweli? Hii ni yake kweli? Ile kibuyu ni ya maji.
Hapana, hii ni kale.
Na sasa wewe unaona hapa iko aje? Huwezi hata kuclean mahali unafanyia kazi na hii ni chakula watu wanakula. Fanya hivi, funga kwanza uclean hapa.
Sana.
Funga uanze kuclean hapa saa hii. Alafu hao hizi unakaa vibaya hao, toa uchafu hiyo. Unaona hii, yani hii hizi ikiingia kwa chakula kama samaki si mtu atapikiwa nao na kule. Na hivi ndio tunapata kwanza. Toa kwanza hii mahali. Alafu hii mtaro sababu umeichafua mwifungue. Hii kwanza tuna nini? Hapa because of hygiene mtapewa notice ya kufunga kwanza. Msafishe. Uko nao? Issue notice ya ku nini? Mfunge for the time being, msafishe kwanza. Unajua ni chakula watu wanakula. Ama unaona iko sawa ndugu?
Sana.
Eh? Wewe unaona iko sawa? Hata wewe unaona ni kuchafu. Na wewe ndio mwenyewe unapikia watu. Ikiwa hapa iko hivi, jikoni mahali unapikia iko aje? Sisi hatuko hapa kuharibu asili yako. Tunataka unapotengeneza pesa wale wanakula pia wafurahie warudi kesho. Lakini ukiwaua Watu wapate kansa ya tumbo, magonjwa ya tumbo haitakuwa mzuri. Sasa anza.